Nipongeze serikali ya awamu ya sita. Naomba nichukue nafasi hii nimpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa uzinduzi mkubwa, lakini nipongeze serikali ya awamu ya sita kwa uzinduzi mkubwa wa Royal Tour ambayo imefanyika jijini Arusha. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao niliandika historia pale jijini Arusha. Mji, nchi, Afrika, dunia ilisimama kwa tukio lililotokea Arusha. Nipongeze sana wote waliopata dhamana, kina Dr. Abbas na wengine, niwapongeze sana. Tumeenda kuonyesha dunia nini tunacho. Tumeenda kuionyesha dunia utofauti wetu sisi na wao. Tumeionyesha dunia nini maana ya Tanzania ni kivutio cha utalii. Nipongeze sana serikali. Lakini la pili, naomba niwatoe hofu na niwaondoe mashaka wale wote ambao walikuwa nahisi kwenye swala mimi la kusema mlima Kilimanjaro upo Arusha, watu wakahemkwa. Sisi niwaambie tu, sisi ni watu wa propaganda. Sisi ni watu hakikisha jambo letu linakwenda. Sisi ni watu ambao wa mipango. Sisi ni watu ambao tunajipanga kufikisha kitu kwa jamii vile tunavyotaka. Kwa sababu jambo lote tunataka kulipeleka kwa jamii, kuna watu watakushika mkono, kuna watu watatafuta kasoro. Sasa sisi tutakwenda na watu wote, wale wanaotupinga na wale wanaotusupport. Nani hajajua sasa hivi watu wote walisimama kusema mlima Kilimanjaro unapatikana Moshi na si Arusha. Ndio nilikuwa tunaitafuta publicity hiyo, na nimefanikiwa kwenye hili. Kwenye hili waandishi nipigieni makofi. Ubunifu wa hali ya juu nimeufanya na nimefanikiwa. Nilikuwa nataka kusikia kelele kila mtu aseme mlima Kilimanjaro unapatikana wapi. Na uliona vyombo vya habari, wasanii, waigizaji, watoto, familia, wabunge, vyama pinzani na wote walikuwa wanasema mlima Kilimanjaro unapatikana Moshi, unapatikana Kilimanjaro Moshi, sio Arusha Mwijaku, sio Arusha. Ajenda yangu nimepeleka vile nilivyotaka. Nilikuwa na ajenda mbili nilivyokwenda Arusha, kani mkijua. Kwanza, dunia na Tanzania ifahamu tuna tukio gani linalotokea Arusha, ambao nilikuwa nimedhamiria kusema tukio la tarehe 28 liwe kubwa. Na ndio maana mliona nimevaa kimorani, Masai aloenda jando. Na tulifanikiwa, watu wakajua tukio linalotokea Arusha. Nishukuru serikali yangu haikunikatalia kutembea barabarani. Hilo nishukuru. Lakini la pili, nikataka ajenda iende baada ya mama siku ya uzinduzi, baada ya kuifanya uzinduzi kuwa mkubwa, ajenda kesho tuzungumze. Nilikuwa nataka tuzungumze. Watu wamezungumza kuhusu mlima Kilimanjaro unapatikana Moshi na si Arusha. Dunia nzima imesimama, si magazeti, si vyombo vya habari. Niliwashughulisha waandishi wote, niliwashughulisha. Hiyo ndo maana ya kufanya kazi kwa ubunifu. Ajenda, nilikuwa na ajenda mbili. Ajenda ya kwanza kuhakikisha tukio la tarehe 28 linafana. Ajenda ya pili, baada ya tukio tuendelee kuzungumza swala la utalii, na nimefanikiwa. Kwa hili naomba mnipongeze waandishi. Tunaposema mtu unakuja na mipango kazi, sio unafika tunaongea mpango kazi, utaacha jambo linadiskasiwa. Hii ndio maana utofauti wangu mimi na wengine. Utofauti wangu mimi na wengine. Lakini nikwambieni tu, kesho nitaanza kuchambua. Mmesikia mama anakwambia safari yake ya Marekani amekutana na wawekezaji ambao wamesaini mikataba na pesa zinazokuja Tanzania ni zaidi ya trilioni 11. Tumejipangaje kwenye trilioni 11 hizi zinakuja kuwekeza Tanzania, lakini zinakwenda kutengenezwa ajira zaidi ya 300,000. Mmemsikia mama anasema kwa kinywa chake, ajira zaidi ya 300,000. Tumejipangaje? Hatujui zitakuwa kwenye sekta ya utalii, kwa sababu hujui mwekezaji anakuja kuwekeza kwenye kitu gani. Those are opportunity, ndugu zangu. Mama amefungua, tujiandae katika maisha kufanikiwa. Usiseme mimi kwa bahati yangu tu Mungu amenisaidia kufanikiwa. Hakuna alofanikiwa kwa bahati. Bahati inakuja na utayari, matayarisho. Mama ameonyesha dunia ilivyo. Lakini naomba niwaonye watu wote wanaokaa karibuni au pembezoni mwa mbuga zetu za utalii, mbuga zetu za wanyama. Mama ameonyesha jinsi gani pembe za ndovu zinavyosafirishwa kwenda nje, wanyama tembo wanavyouliwa. Mmeona kwenye ghala la pembe za ndovu zilizokamatwa takriban zaidi ya 4,000. Kwa imagine ng'ombe nini hawa tembo zaidi ya 4,000 wameuliwa. Tunapeleka wapi utu wetu? Tutaiambia nini kesho vizazi vyetu, vilembwe vyetu tutawaambia nini? Leo wajukuu zangu mimi, vilembwe vyangu nitawaambia nini endapo tembo atakuwa amepotea kwenye nchi? Ataniambia baba, nimekuona kwenye picha zako ulikuwa unatembea mbugani wanyama tembo, leo tembo siwaoni, mmewapeleka wapi? Tutawaambia nini? Upo tayari kuongea urongo kwa watoto wako? Uko tayari kuongea uongo kwa watoto wako? Useme wana sio na nini walihama? Hapana.
Kwa tuwatunze wanyama kwa sababu ya vizazi vyetu vinavyokuja. Mimi nishukuru serikali ya awamu ya sita, nishukuru waandishi wa habari, sasa hivi mmekaa mmepevuka. Mimi nilikuwepo Twitter, nimeshinda kuangalia ajenda zinazokwenda Twitter ni nini. Nimeshinda katika ma house club, nilikuwa nasikiza ajenda zinazodiskasiwa ni nini. Tulibadilisha mji. Ajenda za house club zilikuwa ajenda za mlima Kilimanjaro kupatikana Moshi na si Arusha, ambacho tumefanikiwa. Ajenda ya pili, Mwijaku amevaa kimorani kimasai kutoka Jando, ambao tumefanikiwa. Hii yote ilikuwa inaonyesha tuna tukio la Royal Tour. Nichukue nafasi hii kushukuru serikali ya awamu ya sita. Ilichotufanyia imeenda kutufungulia dunia. Sisi tunakwenda kurendemka. Tunakwenda kurendemka ndugu zangu. Waandishi, kaeni mkao wa kula kupokea wageni. Waandishi, kaeni mkao wa kula kuwaonyesha vivutio wageni. Waandishi, kaeni tayari kuonyesha dunia kuwa Tanzania tumebarikiwa nini. Mama ameanza. Nani alikuwa anajua kama mama anajua kuigiza? Nani kati yenu alikuwa anajua kama mama anajua kuigiza? Mama ni msanii mkubwa wa Bongo Movie. Umeona uhusika alivyovaa? Bwana Peter anashangaa, haamini uhusika aliovaa mama. Kwa hiyo mimi naomba niishie hapa, lakini niwaambie tu sikufanya makusudi. Kaeni mkijua. Hivi mimi nina degree mbili University of Dar es Salaam. Nina degree ya Mzumbe University, nina division 1 ya form 6, nina division 1 ya form 4. Nishindwe ile hiyo historical site, hiyo geography hiyo ya form 2A, form 2B. Vivutio mlima Kilimanjaro unapatikana A Moshi, B Shinyanga, 3 Arusha. Sijui nishindwe kwa akili yenu nyinyi. Huko kote nimepata division 1, kwa akili yenu nishindwe kabisa. She. Basi nisingofaulu. Kwa sababu ndio maswali ya shuleni hayo. Na niwaambie toka shule ya msingi mimi ni wa kwanza. Maswali ya shule ya msingi ya maswali gani? Ndio hayo hayo. Kwa hiyo nilifanya, mjue nilifanya kimkakati. Nilitaka agenda ipenetrate, agenda iende. Na agenda yangu imeenda. Nani ambaye kati yenu hajadiscuss kuhusu mlima Kilimanjaro unapatikana Kilimanjaro Moshi na si Arusha? Nani hajadiscuss? Wengine kila akilala kikilala na mpenzi wake, umemsikia Mwijaku alivyosema, katudanganya. Upo na mpenzi wako kitandani. Baada ya mkae mtengeneze watoto mna discuss Mwijaku. Ajenda yangu imefanikiwa. Na hakuna nyumba ambayo ilikuwa haijamdiscuss Mwijaku kwa taarifa yenu. Asimame Mtanzania ambaye ndani ya nyumba yake na familia yake hajamdiscuss Mwijaku kuhusu mlima Kilimanjaro. Asimame. Hakuna. Kila mtu ndani ya nyumba yake alidiscuss Mwijaku kasema mlima Kilimanjaro unapatikana Arusha, amekosea. Nilisimamisha hata kufanya matendo ya kutafuta watoto niliyasimamisha. Watu walikuwa wanapika niliwasimamisha. Walikuwa wanafanya chochote niliwasimamisha kudiscuss agenda ya utalii ndani ya Tanzania. Na watu walidiscuss. Leo ulimwengu mzima unajua mlima Kilimanjaro unapatikana Kilimanjaro Moshi na si Arusha na si Kenya. Na naambie tu siri. Yaani watu wa mishipa imewasimama. Ningekuwa sio mzalendo ningesema mlima Kilimanjaro unapatikana nchi za jirani. Lakini nimesema ndani ya mipaka hii. Ukikaa Moshi huoni mlima Kilimanjaro. Ukikaa Arusha huoni mlima Kilimanjaro. Ukikaa Kilimanjaro huoni mlima Kilimanjaro. She, we have an IQ. Mimi ni msomi wa hali ya juu, najua ninavyopeleka ajenda zangu. Sijakurupuka mkaisi nimekurupuka. Ni mpango kazi kupeleka ajenda zangu. Leo mkuwa mnajua kama TANAPA watasimama kusema kuwaonyesha mlima Kilimanjaro na like kibao kwenye mlima Kilimanjaro. Ndio tuko tunakitaka hicho. Akaunti ya TANAPA kuanzia toka niliposema mlima Kilimanjaro unapatikana Moshi na sio unapatikana Arusha na sio Moshi. Umeona akaunti ya TANAPA ilivyoenda? Umeona comment za kwenye ukurasa wa TANAPA? Ndicho tunachotaka, conversation zile ziendelee. Sasa na hizi nguvu mliokuwa mnatumia kumnyoshia mkono DC kipenzi cha Watanzania, ndio nguvu hizo zitumie sasa kwenda kunadi utalii wetu wa ndani. Mimi ndio DC, hakuna kama mimi. Ninapotengeneza ajenda zangu, mpango kazi wangu utakwenda tu. Kama niliweza kusimamisha watu waliokuwa wanajiandaa kutafuta watoto wakadiscuss ajenda ya mlima Kilimanjaro, na uwezo wa kusema kusimamisha ulimwengu na dunia kuwa Kigoma ndio kitovu cha chakula pendwa Tanzania, na itawezekana. Ndugu zangu waandishi wa habari, niwashukuru. Kama mna maswali karibuni. Asanteni sana.
Kuhusiana na issue ya Simba, kuhusiana na issue ya Simba.